Kuelekea katika mchezo wa kesho wa Novemba 19 ni kwamba timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars inatarajiwa kushuka dimbani katika mchezo wake wa mwisho dhidi ya Guinea katika mchezo wa kutafuta tiketi ya kufuzu michuano ya AFCON ambayo inatarajiwa kupigwa mwakani mwaka 2025 nchini Morocco. Na mchezo huo kati ya Tanzania dhidi ya Guinea unatarajiwa kupigwa kesho majira saa 10 za jioni katika dimba la Benjamin Mkapa. Kuelekea katika mchezo huo ni kwamba Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan ametoa maagizo mchezo huo usio na kiingilio ili kuwapa nafasi zaidi ya Watanzania kupata nafasi ya kuishangilia timu yao ya taifa. Lakini pia Dr. Samia ameahidi kutoa zawadi kwa mashabiki zaidi ya 200 watakaofika mapema kwenye dimba la Benjamin Mkapa kwa ajili ya kuweza kuishuhudia timu ya taifa kwa lengo la kuweza kuongeza hamasa na kuifanya timu ya taifa Taifa Stars kwa siku ya kesho kuondoka na ushindi dhidi ya Guinea. Sasa hivi ni kwamba timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars inaingia katika mchezo wake wa kesho ikiwa na alama 7 katika kundi H, na huku Guinea wakiwa na alama 9 katika nafasi ya pili, na nafasi ya kwanza katika kundi hilo ikishikiliwa na Congo wakiwa na alama 12 na akiwa tayari wameshakata tiketi ya kufuzu michuano ya AFCON kwa mwaka 2025. Na kwa upande wa timu ya taifa ya Ethiopia wakiwa mkiani mwa kundi H wamemaliza msimamo wa kundi hilo wakiwa na alama 1 pekee. Kwa nafasi ambayo upo nayo timu ya taifa ya Tanzania katika msimamo wa kundi H ni kwamba timu ya taifa Tanzania Taifa Stars inatakiwa kupata ushindi pekee ili kuweza kupata nafasi ya kufuzu michuano ya AFCON ambayo inatarajiwa kupigwa mwakani mwaka 2025 kule nchini Morocco. Kwa mtazamo wako mwanamichezo, unadhani kwa siku ya kesho timu ya taifa Tanzania itaibuka na ushindi au safari ya Taifa Stars itaishia kwenye kundi H?